So let me read some scriptures for you
Acha nisomeni maandiko kwa ajili yenu
so we may read the word of God together today.
tupate kusoma neno la Bwana pamoja nanyi siku ya leo.
Kitu kimoja ambayo inaharibu kanisa na inaharibu uhusiano yetu na Mungu inaitwa kiburi. Inaitwa nini? Or pride in English.
Kiburi.
Mwenyewe Mungu ametubariki, tunavaa vizuri, tunakula vizuri, tuna gari, tuna nyumba nzuri, tunaendelea vyema, tuna kazi zetu imebarikiwa, tunafaulu, tuna pesa, tuna masomo. Wengine tumesoma, tumekuwa maprofesa, tumekuwa madaktari, tumekuwa mainjinia, tumekuwa viongozi, tunaheshimika, na hiyo yote ni nzuri, lakini naye shetani analeta kitu kimoja ambao inaitwa kiburi, pride. Shetani akitaka akumalize na anataka akupeleke jehanamu kabisa express, atakuja, atatuma mtu kwako, na huyo mtu atakuongelesha, ataanza kukusifu. Ah, wewe ni mambo yote, hata ile gari unaendesha ni hali ya juu sana, hata uko na kazi kubwa, hata ukihubiri kweli unashtua watu wote. Anakusifu kusudi ushikwa na nini? Kiburi ndani ya moyo. Kisha shikwa na kiburi, basi uhusiano wako na Mungu imeharibika, umekuwa adui ya Mungu wala si rafiki. Maana Biblia inasema Mungu anapinga wenye kiburi. Kupinga mtu hiyo ni vita, ama namna gani? Nikikupinga maanisha tunapigana, tuelewani, tunagongana. Ukipinga somebody, that is a war you're fighting.
Hiyo ni vita unapigana.
So Bwana akipinga wenye kiburi, hiyo ni kumaanisha umekuwa na uadui na wenye kiburi. Shetani alifukuzwa mbinguni juu ya kiburi. Alikuwa worship leader, lakini wakati aliringa, alitaka kujifananisha na Mungu, alitupwa chini, ndio natusumbua hapa. Kwa hivyo jambo moja ambayo inaharibu Wakristo ni kiburi. Tunaanza kujiona ya kwamba oh, sisi ni watu wa maana sana, oh, tumefanya kazi kubwa, tumefanya nini nini, lakini hayo yote tusipojichunga itatupelekea jehanamu. Kiburi ni chanzo cha kuanguka. Pride is the beginning of the fall.
Kwamba kiburi ndio chanzo cha mwanguko.
If somebody is to fall, he becomes proud, alafu anaanguka.
Ndio mtu anguke lazima awe na kiburi kisha anaanguka.
Na siku hizi shetani ameleta kiburi ndani ya kanisa. Kila mtu amekuwa mkubwa kivyake. Kila mtu akuna jina senior, what, what, what. Zamani wakati hiyo huduma tulianza, tulikuwa na ndugu Mkaya, tukavaa gunia, tulilala kwa mavumbi. Sisi sote tulikuwa tu wenye dhambi ambao tulililia Mungu atusamehe. Siku hizi tuna majina makubwa makubwa, na hiyo imeingiza kiburi ndani ya kanisa. Hakuna mtu anasikiza mwingine tena. Kila mtu ni mkubwa kivyake. Kila mtu anataka sasa ni kushinda mwenzake. Na hiyo ugonjwa nimesikia iko sana hapa Kisii. Sijui kama nimesema ukweli. Na hiyo ugonjwa itapeleka jehanamu, wapendwa. Upendo usipenda, hakuna kiburi itaingia mbinguni. Amen. Amen. Mashindano, kujiinua. Hapana. Tulianza na magunia tukililia Mungu atuhurumie asituangamize kwa sababu ya dhambi zetu. Alafu Mungu akatubariki, akatusamehe, akatubariki, akatuinua hata kifedha, hata kwa kila kitu tumebarikiwa. Sasa anaanza kuringa, unaanza kujiona wewe ni mkubwa sana, ha? Wewe ni ya maana sana, na hiyo Itafanya watu watakosa kuingia mbinguni. Wapendwa, ni hatari sana. Na hiyo kiburi pia inafanya hata ibada yetu itakosa kibali. Badala ya kuabudu kwa moyo mnyenyekevu, unajionyesha sasa, mimi ni international worship leader, sauti yangu ni ile ya kutisha, sijui wanaume ngapi hapa. What is that? Kweli kweli itagusa roho ya Bwana tota nonsense kama hiyo? Ha? Ai, ai, ai. Iko shida. Iko shida. Ha? Siku hizi hata kukemea dhambi kwa kanisa imekuwa ngumu. Maana pastor akikukemea unasema hapana, si mimi ni mzee wa hii kanisa, ni nani amenunua hii loudspeaker? Na ni nani ameweka hii carpet hapa, si ni mimi? Kiburi. Ni nani amechanga pesa ya mabati? Ha? Kiburi. Haijalishi ulipeana sadaka kiasi gani, usiponyenyekea hutaingia mbinguni, ndugu yangu, dada yangu. Tusiponyenyekea mbele ya Jehova hatutaingia. Kwa hivyo leo ningependa kuongea kuhusu hatari ya kiburi. The danger of pride.
Kwamba hatari ya kiburi.
There's a big danger
Kuna hatari kubwa
when people become proud.
wakati watu wanakuwa na kiburi.
It's very dangerous.
Ni hatari sana,
And it will destroy you
na kwa hakika itakuangamiza
if you're not careful.
iwapo hutakuwa makinifu.
If you look in the Bible, the Bible is very, very particular
Ukiangalia katika Biblia, Biblia iko na ile uhasaka kamilifu
about the outcome of pride.
kuhusiana na ile madhara ya kiburi,
The Bible is very clear
kwamba Biblia imeweka wazi kuhusiana na hayo.
about that. And that is why we're going to read some scriptures here,
Na hiyo ndio sababu tunaenda kusoma baadhi ya maandiko hapa,
and we're going to understand very quickly
na tunaenda kuelewa kwa uharaka
that this danger of pride
kwamba haya swala la kiburi
will destroy the very foundation of our salvation,
itaangamiza ile msingi ya wokovu wetu,
the very foundation of our Christianity.
ile msingi halisi ya Ukristo wetu.
And I'm going to read some scriptures here. Let me open.
Na naenda kusoma maandiko hapa.
First of all, Deuteronomy 8:14.
Kwanza kabisa, Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 mstari wa 14.
Then your heart will become proud and you will forget the Lord your God. Mimi ni mtu muhimu sana kushinda wengine. Unaona hatari ile Biblia inataja hapa. Mpaka nasahau Mungu, unajiona sasa ni wewe. Badala ya kuinua Jehova unajiinua sasa, unajiinua. Kila mtu ana kifua chake, kila mtu anajiinua. Unaanza kushindana na kubishana. Ati unasahau Mungu. Alitutoa Misri, akatuleta mahali pazuri. Tumeona uvuvio, tumeona miujiza, tunasherehekea uponyaji wa Bwana. Na ni vyema kusherehekea, lakini sasa jameni, tunasahau mahali Mungu ametutoa. Haleluya. Jambo lingine, nikipenda kusoma andiko lingine. Let me show you.
Wacha niwaonyeshe.
Second Chronicles.
Mambo ya Nyakati wa Pili.
Let us read about the King Hezekiah.
Wacha tusome kuhusiana mfalme Hezekiah.
Hezekiah was a king who loved God.
Kwamba Hezekiah alikuwa mfalme aliyempenda Bwana.
He was a king who served God.
Alikuwa mfalme aliyemtumikia Bwana.
He was a king who honored God.
Alikuwa mfalme aliyemheshimu Bwana.
He was a God-fearing king.
Alikuwa mfalme wa kumheshimu Mungu.
One of the kings in the Bible who really respected God.
Mmoja wa falme katika Biblia ambao walimhofu Bwana.
And the Lord even answered his prayer.
Na hata Bwana akajibu maombi yake.
Second Chronicles 24, 32 verse 24. Second Chronicles 32 verse 24.
Mambo ya Nyakati 32 mstari wa 24.
In those days Hezekiah became ill and was at the point of death.
Biblia inasema Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 32 mstari wa 24. Katika siku hizo Hezekia akaugua naye akawa karibu kufa.
He prayed to the Lord who answered him and gave him a miraculous sign.
Akamwomba Bwana ambaye alimjibu na kumpa ishara.
Hapa tungoje kidogo. Mfalme Hezekia alikuwa mgonjwa karibu akufa. Hata madaktari zake walisema huyu ameenda. Lakini Hezekia aliomba Mungu, alimlilia Mungu na Mungu alimtendea miujiza. Na Hezekia alipona. Aliona miujiza ya Mungu kama vile sisi tumeona miujiza ya Mungu, viwete wanatembea, vipofu wanaona, tumeona miujiza, ukimwi imepona. Tushangilia Bwana kwa ajili ya haya. Haleluya. Hezekia pia aliona miujiza alipokuwa amegonjeka karibu kufa, aliomba Mungu, alililia Mungu na Mungu alitenda miujiza na Hezekia alipona. Amen. Vile sisi tumepona. Wengi wetu wamepona. Tuliona miujiza ya Mungu. Hezekia kwa hivyo pia aliona miujiza ya Mungu kama sisi. Alililia Mungu kama sisi. Na Mungu alimponya kama vile aliponya wengi wetu. Amen. Kwa hivyo unaweza jifananisha na Hezekia kwa njia fulani, sivyo? Ingawa sisi si wafalme, lakini Hezekia alikuwa mgonjwa, alipenda Mungu, akalilia Mungu, Mungu akamtendea miujiza. Amen. Alafu Biblia inasema nini? But, verse 25, Hezekiah's heart was proud, and he did not respond to the kindness shown him. Therefore, the Lord's wrath was on him and on Judah and Jerusalem.
Mstari wa 25 Biblia inasema, lakini moyo wa Hezekia ukajaa majivuno na hakuonyesha itikio kwa wema aliyotendewa. Kwa hiyo ghadhabu ya Bwana ikawa juu yake na juu ya Yuda na Yerusalemu.
Hezekiah ndani ya moyo alikuwa na kiburi. Hakuonyesha hiyo kiburi hadharani, ilikuwa tu ndani ya moyo. Labda watu walifikiria ni mtu mnyenyekevu sana, lakini ndani ya moyo Mungu aliona kitu inaitwa kiburi. Na hiyo ndio ikaleta ghadhabu ya Mungu juu ya Hezekia na juu ya Yuda na Yerusalemu. Hebu imagine. Kiburi ya mtu mmoja ikaleta ghadhabu ya Mungu juu ya taifa mzima. Kwa hivyo ukiona Mungu anatangaza ghadhabu juu ya Kenya, inaweza kuwa kuna kiburi ndani ya taifa la Kenya. Ni kweli. Kiburi inaleta ghadhabu ya Mungu. Hezekia alipenda Mungu. Hezekia aliomba Mungu. Na Mungu pia alimpenda Hezekia. Akamponya, akamtendea miujiza kubwa sana. Lakini baada ya kutendewa muujiza, kuna kitu ilimea ndani ya moyo ya Hezekia ambayo inaitwa kiburi. Inaitwa? Kuna kiburi kushinda ya wale wa Kisii kweli? Hey! Unasema hapa ndio kinazaliangwa, hapa ndio kwao kwa kiburi.
Hapa ndio kiburi inasaliwa, Senior Archbishop.
Sasa kwa hivyo hiyo topic ni kama tu Mungu amenielekeza nikuje nilete hapa Kisii. Hiya na ni jambo la kutisha, maana hiyo kiburi ya Hezekia ikasababisha ghadhabu ya Mungu ikaangukia taifa mzima. Mungu, kumbuka Mungu alipenda Hezekia. Alijibu maombi yake, alimtendea miujiza, alimponya wakati alikuwa karibu kufa, lakini kiburi chake ikaleta ghadhabu ya Mungu juu ya taifa nzima. Kwa hivyo kuna ghadhabu ya Mungu inakuja, lazima kuna kiburi pale. Bwana anapinga wenye kiburi, anapigana na wao, hawataki kabisa. Sasa jamani, mtaingiaje mbinguni kama kiburi nasaliwa hapa? Iko hatari kubwa sana, kuna hatari kubwa sana. Ni kweli. Haleluya. Lazima tujichunguze leo kwa moyo zetu. Alafu it says verse 26.
Anasema mstari wa 26.
Then Hezekiah repented of the pride of his heart, as did the people of Jerusalem. Therefore the Lord's wrath did not come on them During the days of Hezekiah.
Mstari wa 26 Biblia inasema, ndipo Hezekia akatubu kwa ajili ya kiburi cha moyo wake, kama walivyofanya watu wa Yerusalemu. Kwa hiyo ghadhabu ya Bwana haikuja juu yao katika siku za Hezekia.
Finally, Hezekiah repented.
Hatimaye Hezekia akatubu baada ya Bwana kumpa onyo.
After the Lord warned him, he repented and the people of Jerusalem repented because of pride. Alitubu kwa sababu ya kiburi. Na watu wote wa Yerusalemu walitubu kwa sababu ya kiburi. Je, Wakisii wameitubu kiburi? Ama bado wanaendelesha? Wanaendelea naye tu. Kwa hivyo ghadhabu ya Mungu inaweza kuwamaliza tu. Kuna hatari hapa. Kuna hatari kubwa sana hapa. Unaringa nini? Sisi ni kama vumbi mbele ya Mungu. Sisi hatuna chochote. Ile hewa unapumua ni Mungu ananipatia. Mungu anatupatia pumzi. Mungu anatupatia uhai. Na akitaka kuondoa hiyo uhai ataiondoa hata kuomba ruhusa. Mungu akisema fulani ataenda, utaenda. Upende usipende. Kiburi ya Wakisii ni nini? Hiyo ni upumbavu ya hali ya juu na ujinga ya hali ya juu. Na hiyo ndio ilileta ghadhabu ya Mungu Yerusalemu. Na Yerusalemu ni mji mtakatifu ambao Bwana anapenda sana kushinda hata Kisii. Na kama kiburi imeleta ghadhabu Yerusalemu, mara ngapi italeta Kisii ghadhabu? Maana watu wanapenda uchawi na mambo machafu pia. Ai, munaona hatari wapendwa? Mnaona kwa nini Bwana amenipa hii ujumbe leo kwa moyo wangu wakati nilikuja hapa? Kumbe kuna hatari. Ilibidi Hezekia na watu wote, taifa mzima Yerusalemu wote wakatubu kwa ajili ya kiburi, ghadhabu ya Mungu isiwaangamize, isiwamalize. Huh? Hey. Look at that.
Kalia hiyo.
Psalms 31:23.
Zaburi 31:23.
Love the Lord, all his faithful people. The Lord preserves those who are true to him, but the proud he pays back in full.
Biblia inasema Zaburi 31 mstari wa 23, mpendeni Bwana ninyi watakatifu wake wote. Bwana huwahifadhi waaminifu, lakini wenye kiburi huwalipiza kikamilifu.
Analipisha kizazi wenye kiburi. Ai, Mungu akilipisha kizazi utatoroka, tutajificha wapi wapendwa? Analipisha ati wewe ati unaringa ati uko na gari. Mabati tu ambayo itaoza. Na watu wanaona mbona itakuwa sufuria. Utaenda naye wapi na hiyo gari yako scrap takataka? Ati unaringa ati uko na nyumba nzuri. Nyumba haiwezi compare na zile za mbinguni za dhahabu. Yako hii matope mabati kidogo kidogo ati unaringa naye sijui nini. What is that? Ati kuna suit.
Hiyo ni nini?
Suit safi na moyo ni chafu. Utaenda naye wapi? Ai, leo ujinga itaisha Kisii. Na upumbavu itaisha leo. Na tufuate mfano ya watu wa Yerusalemu wakatubu kiburi na Mungu akaondoa ghadhabu. Otherwise ghadhabu itakula. Ama namna gani wapendwa? Biblia inasema tusipokuwa kama watoto wadogo hatutaingia mbinguni. Anamaanisha nini? Unajua mtoto mdogo hana kiburi. Mtoto mdogo hana chochote. Anategemea tu mzazi. Hata hawezi pita barabara, anaambia mami nishike mkono, juu ataanguka, atagongwa na gari. Mtoto mdogo hata kutembea peke yake anaweza anguka. Anamwambia mama shika mkono, shika mkono. Tusipokuwa kama watoto wadogo hatutaingia wapi? Kunyenyekea na kuambia baba ya mbinguni nishike tu mkono. Please. Siwezi tembea peke yangu mimi. Hata sina hekima, hata sina nguvu, hata sina uwezo, hata sina chochote. Nishike tu mkono, ni cross hiyo barabara, nisigongwe, nisipate ajali, nisiumie. Hata wewe unasema unaweza jitegemea, jitegemea.
Unajua watu wa Kisii ni watu ya kujitegemea. Upumbavu kubwa sana. Upumbavu ya hali ya juu sana. Ujinga ya hali ya juu sana. Hey, hata ukisafiri kwa hii barabara watu wengi wanakufa kwa ajali kila siku. Ni Mungu tu anatulinda tunafika. Ama namna gani? Si ati unajitegemea, ati nguvu zako, ujuzi yako, sijui umesoma sana. Hapana. Tusipomtegemea Jehova tumepotea. Tumepotea sana. Hata ukifanya kazi ya ukulima, ni nani analeta mvua? Ni nani anafanya hiyo mimea imee vizuri? Ni nani anafanya inazaa matunda? Sasa wewe unaringa nini? Ati wewe ni mkulima mkubwa na tumbo kubwa, sasa unatembea na kiburi ati sijui umeuza sijui mahindi gunia ngapi. Hiyo ni ujinga na itawapeleka jehanamu tusipotubu kweli. So wacha tu soma neno la Mungu kidogo hapa. Ukiangalia tena Proverbs 3:34.
Methali 3 mstari wa 34.
Or let me read from 33.
Wacha nisome kuanzia mstari wa 33.
The Lord's curse is on the house of the wicked, but he blesses the home of the righteous.
Biblia inasema mstari wa 33, laana ya Bwana i juu ya nyumba ya mwovu, lakini yeye huibariki nyumba ya mwenye haki.
He mocks the proud mockers, but shows favor to the humble and oppressed.
Huwadhihaki wale wanaodhihaki, lakini huwapa neema wale wanyenyekevu.
Wale wenye kiburi ambao wanadhihaki, wanajiinua, naye Mungu anawadhihaki pia, lakini anapatia kibali wanyenyekevu. Kwa hivyo tukiabudu Mungu na hii kiburi ya Kisii, hiyo ibada haifiki mbinguni. Hiyo ibada haileti uwepo wa Mungu na Roho Mtakatifu katika kanisa. Hiyo ibada ni kama kutusi Jehova. Unaabudu na moyo wako imejaa kiburi, imejaa tamaa. Hiyo si kuabudu Mungu, hiyo ni kama kuabudu shetani ndani ya kanisa. Tuseme ukweli mbele ya Jehova, wapendwa. Nasema hivi na huzuni sana kwa sababu singependa Yesu akirudi leo ama kesho tubaki nyuma. Haleluya. Kama sitawaambia ukweli, Bwana ataniuliza, Archbishop, mbona hukuwaambia hao watu ukweli? Mbona hukuwasaidia wasibaki? Kwani kazi yako ni nini? Kwa hivyo sikuja hapa kuwafurahisha, nimekuja hapa kuambia nyenyekea mbele ya Bwana naye atakuinua, naye atakubariki. Jishushe na Bwana atakuinua. Ukijiinua, Bwana atakushusha. Na watu hapo wanapenda sana kujiinua sana. Kila mtu hapa ni mkubwa kivyake, hakuna mtu ni mdogo hapa. Kweli nasema na wasengenya ama nasema ukweli? Sasa unaona kuna hatari hapa wapendwa, si kuna hatari kubwa. Bwana anadhihaki wale wenye kiburi. Ha? Hebu tuone mstari ingine nini Biblia inasema. Let me read.
Wacha nisome
Verse 3.
mstari wa 3.
To do what is right and just, Proverbs 21 verse 3. To do what is right and just is more acceptable to the Lord than sacrifice.
Biblia inasema Methali 23 21:3, kufanya yaliyo sawa na haki inakubalika zaidi kwa Bwana kuliko dhabihu.
Haughty eyes and a proud heart, the unplowed field of the wicked produce sin.
Mstari wa 4, macho ya kudharau na moyo wa kiburi ambayo ni taa ya uovu, vyote ni dhambi.
Inasema macho yana gani?
Kudharau.
Soma tena.
Macho ya kudharau na
Macho ya madharau na hiyo Biblia inasema hiyo ndio shamba ya waovu ambayo inazaa dhambi.
moyo wa kiburi.
Moyo ya madharau, Macho ya madharau na moyo ya kiburi. Hiyo ndio ile shamba ambao inalima inazaa dhambi. Amen. Amen. Dhambi inazaliwa na kiburi na madharau, na hiyo ndio imejaa hapa Kisii. Ni kweli ama ni uongo? Kama nawekelea mseme ni kweli. Na hiyo ndio shamba la kuzaa dhambi. Macho ya madharau na moyo ya kiburi. Hiyo Biblia inasema ni shamba ovu ambayo inazaa dhambi. Umeelewa mahali dhambi inatoka? Kwa kiburi. Ha? Inaleta dhambi. Hata watu wanapigana, wanagombana, wanabishana sana juu ya kiburi. Sivyo? Ni kweli? Okay. Sijui utaingia mbinguni ya wapi na hiyo tabia. Tuendelee kusoma. Let me read another verse here.
Wacha nisome andiko lingine hapa.
James 4
Yakobo 4
from verse 5.
kuanzia mstari wa 5.
Or do you think scripture says without reason that he jealously longs for the spirit he has caused to dwell in us?
Yakobo 4 kuanzia mstari wa 5, Biblia inasema, au mwadhani kwamba andiko lasema bure kuwa huyo Roho ambaye Mungu amemweka ndani yetu hutamani kiasi cha kuona wivu?
But he gives us more grace. That is why scripture says, God opposes the proud but shows favor to the humble.
Mstari wa 6, lakini yeye hutupatia neema zaidi. Hii ndiyo sababu andiko husema, Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema.
Submit yourselves then to God, resist the devil and he will flee from you.
Basi mtiini Mungu, mpigeni Ibilisi naye atawakimbia.
Come near to God and he will come near to you.
Mkaribieni Mungu naye atawakaribia.
Wash your hands, you sinners, and purify your hearts, you double-minded.
Itakazeni mikono yenu ninyi watu wenye dhambi na watu wenye dhambi,
Grieve, mourn, and wail.
kwamba safisheni mioyo yenu ninyi wenye nia mbili. Mstari wa 9, huzunikeni, ombolezeni na kulia.
Change your laughter to mourning and your joy to gloom.
Kicheko chenu na kigeuzwe kuwa kuomboleza na furaha yenu kuwa huzuni.
Humble yourselves before the Lord, and he will lift you up.
Jinyenyekezeni mbele za Bwana naye atawainua.
I think I want to try and read it in Kiswahili also. Ndio muielewe vyema kabisa. And tulisoma katika kitabu cha Yakobo. I want to try and read it also in Kiswahili, mlango wa 4. Nasema hivi, kuanzia mstari wa 6. Narudia kusoma kwa Kiswahili. Lakini yeye hutupatia neema zaidi. Hii ni sababu andiko husema Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Haleluya. Basi mtiini Mungu, mpingeni ibilisi naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia nyinyi. Itakaseni mioyo yenu ninyi wenye dhambi na kuisafisha mioyo yenu ninyi wenye nia mbili. Huzunikeni, ombolezeni na kulia. Kicheko chenu na geuzwe kuwa kuomboleza na furaha yenu kuwa huzuni. Jinyenyekezeni mbele za Bwana naye atawainua. Hey, hey, hey. Ukitaka Bwana akuinue, wewe rudi chini. Kuwa kama wale watoto wadogo, mnaona chochote, mnaona nguvu, mnaona uwezo, analia tu, mama nishike mkono. Haleluya. Ama unibebe. Mwingine anasema nibebe kwa sababu anaweza anguka akitembea peke yake, hajui kutembea, sivyo? Mpaka nabeba, lazima abebe. Ukimweka chini analia, a a. Yeah. Hana kiburi. Hajiwezi.
Na ninyi mnajiweza sana. Mmekuwa watu kubwa sana, eh? Naona mmekuwa watajiri sana. Hii si njia ya kwenda mbinguni. Umekuja kanisani kujiinua, kujionyesha, kuonyesha suti yako na viatu mpya, kuonyesha gari mpya, kuonyesha sijui nini, kofia yako maridadi, kuonyesha sijui masomo yako, ama umekuja kuinua Yesu? Jiulize. Nowadays watu wanajiinua inua. Kila mtu ni mheshimiwa hapa. Na kama hujatambulika unakasirika, kwani mimi leo sijasalimiwa? Mchungaji hata nisalimia leo. Kwa nini namsalimia fulani na mimi ni mkubwa pia sijasalimiwa? Ha? Jinyenyekezeni mbele za Jehova, naye atawainua. Unaweza shtuka kwa nini huyu askofu mkuu anatembea na watoto wadogo chokora. Saa zingine hawana kiburi mingi sana. Inaweza saidia hata tukiabudu Bwana, ibada pengine imfikie Jehova na imguze na atusaidie na atubariki. Haleluya, haleluya. Mstari ya 11. Ndugu, musieneane mabaya nini kwa nini. Mtu yote anayesema mbaya dhidi ya ndugu yake au kumhukumu anasema dhidi ya sheria na kuihukumu. Unapoihukumu sheria, basi ushiki sheria, bali umekuwa hakimu wa kuihukumu hiyo sheria. Hey. Nasema usiongee mabaya kuhusu mwenzako, kuhusu ndugu yako ama dada yako. Siku hizi badala ya kuhubiri Injili, wengine mnaanza kuhubiri ubaya ya watu. Nasema, huyu pastor fulani huyu amekuka sana, huyu jamaa hapana. Hata mimi najua tabia zake, acha tu. Hata akihubiri mimi siwezi sikiza mahubiri yake. Juzi alitusi watu pale. Alichapa bibi yake siku fulani. Huyu mama nani anajifanya mama ya kanisa, lakini huko nje ile kelele anapiganga huko, wewe wacha, hata mtoto yake hajavaa vizuri. Siku hizi tunahubiri ubaya ya watu ama tunahubiri uzuri wa Yesu? What are we preaching? Na hiyo inatupeleka wapi? Hiyo ni injili ya aina gani? Ni pepo gani amekufundisha kuhubiri injili ya kutangaza ubaya wa watu? Wacha nikwambie, kila mtu ana ubaya yake, kila mtu ana shida zake. Biblia inasema sisi zote ni wenye dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Hakuna mtu mzuri duniani. We are all bad people. Tukubali tu, na tusipohurumiwa na Yesu ndio kusamehewa, tutaingia jehanamu sisi zote. Sasa kazi yangu ni kutangaza ubaya yako ama nitangaze uzuri wa Yesu? Ai. Hii ni injili gani imeingia kwa kanisa ati kutangaza ubaya ya watu? Biblia inasema hapana. Ukifanya hivyo wewe unahukumu hata sheria ya Mungu mwenyewe. By the way, shetani ana njia, ana majina mbalimbali tofauti. Anaitwa Ibilisi, anaitwa baba ya uongo, na jina moja ya shetani anaitwa mshtaki ya wandugu. Kazi yake ni kutangaza makosa ya watu. Kwa hiyo wewe ambao unatangaza ubaya wa watu unatumikia nani? Okay, sasa hiyo ni devil worship katika ya kanisa. Hiyo ni kuabudu shetani ndani ya kanisa, na unafikiria ibada yetu ataguza Mungu kweli? Ati kutangaza mabaya ya watu. Kila mtu kuna ubaya. Hata wewe unajifanya mtu ya kanisa hapa unavaa vizuri. Ningeenda kwako nyumbani usiku nichimbe chimbe pale napata umechapa mtoto mtusi mtu nitakushika. Hakuna mtu ana ubaya. Hata kwangu nyumbani nakuta saa zingine nimekasirika nimeongea vibaya. Asi utangaze hiyo. Hiyo ndio injili gani sasa? Ai. Ai. Tuliitwa tutangaze, tuhubiri ubaya ya watu. Tuhubiri makosa yao. Sababu huyu namjua, huyu anapenda sana kukula sana huyu. Huyu anakulanga ugali mingi. Hata kwani ni shida yako? Kwani unafikiria mbele ya Mungu utaulizwa juu ya dhambi ya watu wengine? Mungu atakuuliza wewe, nani fulani alitenda nini huku Kisii, niambie. Unafikiria hiyo fitina itapelekwa mbinguni? Kila mtu anasimama mbele ya Mungu peke yake.
Na dhambi zake. So dhambi ya watu wengine si shida yangu, hiyo ni yako. Juu Mungu atakuuliza. Lakini zangu ndio shida. Lazima nitubu dhambi zangu ndio nisamehewa niingie mbinguni. Zako, that's not my problem. Wewe ukitenda dhambi, Mungu atakuuliza, hata niuliza. Haleluya. Ati kuhubiri ubaya ya watu, masengenyano, mvitina imejaa kanisani. Hii ni roho ya Mungu. Hii ni roho ya Mungu. Hii ni injili ya Yesu. Kuna hatari. Yesu anaweza rudi na yule mlevi ambao aliokoka jana aingie mbinguni, na watu wa kanisa wa toba na takatifu wengi wabaki. Yule malaya ambao jana usiku alitubu tu na kusema oi Mungu nisamee, unaweza shangaa ameingia mbinguni, na sisi ambao tunajifanya watakatifu sana tukose kuingia. Hii ni hatari. Hii ni hatari. Yule mwizi ambao ameshikwa na polisi, amechapa kiboko, amefungwa kwa sel, analia huyu Mungu nisamee. Unaweza shangaa ameingia mbinguni. Na wengine wetu tumewachwa. Kuna hatari. Wangapi wanakubali kuna hatari? Kuna hatari. Kuna hatari. Kiburi inamaliza watoto wa Mungu. Kiburi ni kama nyoka, inatuuma, inatukula, inatuua, inatuharibu. Ati kutangaza ubaya ya watu, kutangaza makosa ya watu. Unajua kwa nini watu wanakosa wanatangaza ubaya ya watu? Unajua kwa nini? Unajua kwa nini watu wanatangaza makosa ya wengine? Ile kuficha dhambi zao, sivyo? Sionekane. Inaonekana mimi si mbaya sana. Si unaona huyo aliiba milioni 10, ile shilingi 20,000 ambayo nimeiba hata isionekane. Ha? Si ni kweli? Kwani utajitetea mbele ya Mungu na dhambi ya watu wengine? So hii ni ujinga ingine ambao lazima tutoke ndani yake na tutubu. Sivyo? Wanasema hiyo askofu mkuu tutamalika tena. Tulifikiria anakuja hapa kutusalimia, tusherehekee, kwamba anatuchapa vibaya. Anasema niongeze. Hata lini walishangaza. Lakini ukweli ni kwamba ukitaka kuingia mbinguni lazima uachane na mambo ya tamaa ya mwili na uongozwe na Roho ya Mungu. Roho Mtakatifu ni mnyenyekevu, mvumilivu. Alafu msome kidogo hapa. Mstari wa 13 bado niko Yakobo 4. Basi sikilizeni nyinyi msemao leo au kesho tutakwenda katika mji huu ama ule, tukae humo mwaka moja, tufanye biashara na kupata faida. Lakini hamjui hata litakalotukia kesho. Maisha yenu ni nini? Nini ni ukungu ambao huonekana kwa kitambo kidogo kisha utoweka. Watu wanakupira, tunafanya biashara, tutapata faida, tutakula vizuri, relax. Biblia inakwambia hata hujui kama kesho utakuwa uhai kwanza. Hata hujui kama leo siku utakuwa uhai. Na hujui hata kama utakuwa na uwezo ya kutembea kesho, ama utakuwa kiwete, ama utakuwa hospitali. Wacha hiyo mambo mengi. Hiyo ya kujiinua na kujitegemea, ati Wakisii wanajitegemea. Nini watu wa kujitegemea sana? Biblia inasema acha hiyo. Badala ya hii, badala yake mstari wa 15 inapaswa kusema kama Bwana akipenda tutaishi. Kwanza tutakuwa uhai na tutafanya pengine hii ama ile. Lakini kama ilivyo sasa mnajisifu na kujigamba. Kujisifu kwa namna hiyo ni uovu. Basi mtu yote anayejua jema limpasalo kutenda lakini asilitende, mtu huyu anatenda dhambi. Amen. Imeeleweka vyema? Hii kujisimamia, kujitegemea, kupanga panga mambo yetu kwa kiburi, hiyo ni dhambi. Na itatupeleka jehanamu. Nastahili kunyenyekea.
Ikiwa Mungu ataniweka uhai kesho na ikiwa ni mapenzi yake, pengine tutafanya kazi fulani, ikiwa Bwana anatuwezesha na ikiwa Bwana anatusaidia. Amen. Lazima tutupe kiburi nje ya kanisa na nje ya moyo zetu, maana kiburi ni ya shetani. Yeye ndiye mwanzilishi ya kiburi, na ilimfanya akafukuzwa mbinguni, anatusumbua hapa duniani. Amen. Si ni kweli? Ibada yetu ikuwa bila kiburi. Niliona hata wakati najaribu kurekebisha keyboardist, wengine wanakwazika, nasikia mbaya. Hiyo ni kiburi, achana naye. We tubu, kujui kucheza vizuri, Mungu atakusaidia na atakuinua. Tunyenyekee mbele za Bwana na atafanya nini? Atatuinua, sivyo? Na atatubariki. Haleluya. Nisome ingine, nisome mstari ingine. Wacha nisome ingine. Ngoja nifungue. Proverbs 29:23.
Methali 29:23.
Pride brings a person low, but the lowly in spirit gain honor. Proverbs 29:23.
Biblia inasema Methali 29:23, kiburi cha mtu humshusha, bali mtu mwenye roho ya unyenyekevu hupata heshima.
Kwa hivyo utaka kuheshimiwa, wewe ujishushe, nyenyekea, na utaheshimika mbele ya Mungu na mbele ya watu. Lakini ukijionyesha, ukijiinua, utawekwa chini, utaanguka chini, utaisha. Bwana atakupinga, huwezi faulu. Heshimu mwenzako, hata kama ni mtoto mdogo, msikize. Pengine ana jambo muhimu anaweza kukuambia ambayo itakusaidia katika maisha yako. Pengine ameona hatari fulani ambayo wewe hujaona. Tunyenyekea. Si hata kwamba washirika wao na shida wanasema hatuwezi kuongea na pastor ama na overseer ama na askofu, ati hao ni wakubwa sana. Ukubwa gani hiyo? Sisi tumeitwa kuwa watumishi, kutumikia. Na sisi zote tumeitwa kutumikia nini? Kusaidiana, kupendana. Sisi ni mwili wa Kristo. Ukiona mimi niko na shida nisaidie, nikiona wewe kuna shida nikusaidie. Hiyo ndio upendo na hiyo ndio mwito wa Yesu, si kujiinua. Haleluya, ni kweli. Alafu mstari ingine iko hapa, Isaiah
Isaya 2:17.
2:17. The arrogance of man will be brought low, and human pride humbled. The Lord alone will be exalted in that day.
Biblia inasema Isaya 2:17, majivuno ya mwanadamu yatashushwa na kiburi cha wanadamu kitanyenyekezwa. Bwana peke yake ndiye atatukuzwa siku hiyo.
Kwa hiyo tunaweza wacha kujiinua na tuinue Bwana. Can we stop that and just lift up Jesus?
Je, tunaweza koma hiyo na tumkweze Yesu?
Hata tukiabudu hakuna kujionyesha sijui. It's not about you.
Sio
Haijalishi ni nani ana lead worship, haijalishi nani anacheza keyboard. It's not about you. It's about the Lord.
kwamba sio kuhusiana na wewe, ni kuhusiana na Bwana.
It is about the Lord.
Ni kuhusiana na Bwana.
It's about the King.
Ni kuhusiana na mfalme.
Hujaelewa? Me, I came here.
Mimi nilikuja hapa
I want to lift the name of Jesus.
nataka kuliinua jina la Yesu.
You don't need to know me.
Hauhitaji kunijua.
I'm nothing before the Lord.
Mimi si kitu mbele za Bwana.
I'm just a sinner like you.
Mimi pia ni mwenye dhambi kama wewe.
But I just hope the Lord may forgive me and have mercy on me,
Lakini natarajia Bwana anisamee nawe na rehema juu yangu, ili kwamba siku moja nipate kuingia.
so that one day I may enter. I'm not better than anybody else.
Mi sio bora kuliko mtu mwingine yeyote.
Maybe I'm worse than most of you.
Huenda mimi ni mbaya zaidi kuliko wengi wenu,
But I just came here
lakini nilikuja tu hapa
to worship my King.
kumwabudu mfalme wangu.
That's all I want to do here.
Hicho ndicho nataka kufanya hapa,
To lift up the name of Jesus
kulikweza jina la Yesu
and to worship him in spirit and in truth,
na kumwabudu yeye katika roho na ukweli,
with a humble heart,
na moyo nyenyekevu, na moyo ya toba,
with a repentant heart, with a heart that needs forgiveness,
na moyo ambao unahitaji msamaha,
a heart that needs Jesus.
moyo ambao unahitaji Yesu.
That's why I've come to this church.
Hiyo ndio maana nimekuja kwa kanisa hili.
So my Lord may have mercy on me and then the other people who are here.
Kwa hivyo Bwana wangu apate kunirehemu na pia watu wengine walioko hapa.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.